Mambo vipi mtazamaji wa EPA TV, na leo kama unavyotuona tuko maeneo ambayo sio mageni sana kwako, lakini dhumuni la siku ya huku muda huu ni kuja kupiga story na wazee ambao ni wazazi wetu kwa muda mrefu ambao tumedumu nao hapa kambini Nyarugusu, na kulingana na misaada ambao tuliwatolea tumeamua leo tuje kuchukua maoni kwao, ni vitu gani baadhi ambavyo wamevikosa, na kulingana na vitu ambavyo tuliwaandalia ni vitu gani ambavyo viliwasaidia kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka saizi wanatamani kitu gani kingine kutoka kwa EPA kizidi kuwasaidia. Mimi kwenye mikrofoni ni M. Kama unavyoona huyu ndo mlengwa wetu ambaye tumekuja kumwangalia siku ya leo. Nadhani kila kitu ambacho tumekizungumza hapo mwanzo tutakipata hapa. Vipi hali mama?
Ebi.
Urabona ngaha akazu urabona karaheze, imvura igwira karava, kandi ndakenye agasafuriya, nta n'agashuka mfise ndifuka.
Bibi amesema kwamba hana shuka, hana mkeka, nyumba ndo hivyo inavuja. Na hisi mnasikia alivyoelezea na mnaona ni bibi mtu mzima, hali yake ndo hivyo, umri unaenda, na hisi mmemuona hali yake ilivyo.
Sawa, na kulingana na vitu ambavyo tulikuja kumsaidia kwa hapo awali, kwa kuwa wewe ndio upo karibu naye, kwa upande mmoja au mwingine, ni hatua gani ambayo alichukua kubwa kulingana na vitu ambavyo sisi tulimsaidia ambavyo mpaka sasa hivi bado vinampigisha hatua, au tukiachana na hivyo vitu ambavyo amevitaja yeye na kulingana na vile vitu ambavyo tulimsaidia, kuna changamoto gani nyingine zaidi ambayo inamsumbua bibi?
Changamoto ipo. Changamoto naona ipo kwa sababu yeye anadai ndo kuna vitu ambavyo vitu mlivyomsaidia mwanzo kwanza vipo, lakini vinaelekea kulikavu, vinaelekea kuisha. Ila alikuwa anaomba tena mumsaidie vile ambavyo amekosa. Sijui mtaweza kumsaidia kweli ama mtaangalia hali yake ilivyo.
Sawa, na kulingana na changamoto chana na swala la msaada, mkiwa kama walezi wake au watu ambao mnamwangalia kwa sasa hivi, ni hatua gani ambazo mnamchukulia bibi kulingana na usalama wake ili uzidi kuwa mkubwa zaidi ukiwa kama mlezi wake wa karibu?
Jamani, yaani tukiangalia bibi, changamoto hazikosi kwa watu wazima. Sisi ni kama jirani, huwezi ukajua ambavyo amekosa ndani vyote, ila ukikaa naye kuna changamoto anaweza kukwambia na zingine anaweza kashindwa kukwambia, kwa sababu sisi ni kama jirani tu, na unaona anaishi na wajukuu bado wadogo wadogo. Ila kuna wakati mwingine anaweza kukwambia nimekosa kitu fulani, lakini wewe huna uwezo, unaamua kufanyeje? Kukaa kimya tu. Na ndo kama hivyo amevyoelezea, mkeka hamna, shuka hamna, sufuria hamna. Kama sisi tulivyo hapa hatuwezi tukamsaidia chochote, kwa sababu si wenyewe tunaangalia maisha yetu yalivyo, na tukitazama maisha yetu na yeye yalivyo, kuna muda mwingine ukimpa msaada lakini hauwezi ukakidhi mahitaji yake alionayo mwanzo mpaka mwisho. Ila na nyinyi tunawaomba mtupe kampani.
Okay, nadhani mtazamaji, huyo ndo mzee ambaye tulikuwa tumekuja kumwangalia, na aliyeko pembeni yake ndo mtu ambaye anamsimamia kwa kiasi kikubwa. Niseme kwamba sisi ni EPA ambao tulikuja kutoa msaada kwa mara ya kwanza, na leo tumekuja kuchukua maoni na kuchukua zingine changamoto ambazo anazipitia bibi huyu, ili mradi kesho na kesho kutwa tuje tena kuonana naye kwa mara nyingine kwa ajili ya kumpa msaada. Mimi ni M na nyuma kamera ni G. Asante. Mtazamaji wa EPA TV, kama tulivyokuambia, bado tupo kwenye harakati zile zile za kwenda naangalia walengwa ambao tuliwapa misaada kwa hapo nyuma, na leo tumekuja kumwangalia mlengwa mwingine ambaye ndo huyo hapa anajulikana kama Dada Melina, na hapa tumekuja kupiga naye mastori tupate kujua comment na kulingana na msaada ambao tulimpa yeye ana maoni gani. Vipi hali?
Very good.
Sawa.
Ni sawa eh? Sawa, Dada Melina, na hisi ndo jina lako, si ndio?
Ndayizeye Emeline.
Anaitwa Ndayizeye Emeline.
Okay. Sawa, Dada Melina, nadhani mwezi wa 3 kama sijakosea tulikuja kutoa msaada kwako, na hapa pia tumekuja kuchukua maoni kulingana na msaada ambao tuliokupa. Je, umekusaidia kwa kiasi gani mpaka muda huu?
Ati Barigeze mu kwezi kwa gatatu baraguhaye umusada.
Barampaye umusada, ndarashimye, gusa igikenye gusa ni umuryango n'ihema.
Eti mlimpa msaada, anashukuru, ila kuna vitu vinabaki anakosa mlango na turubai.
Okay, sawa. Na tukiachana na vitu ambavyo umevikosa, mlango na turubai kama sijakosea, ni vitu gani vingine ambavyo vinakutatiza unatamani leo hii EPA kama EPA ikusaidie?
N'ivyahe ibindi bintu ukeneye iri shirahamwe rya EPA rigufashe?
Ngoma nyene rifashe nyene ibindi bimeze neza nyene
Wanataka mumsaidie vitu vingine zaidi
Kama vitu gani labda?
nk'ivya
nk'ivyo mwiyumvira.
kama nyie mnavyofikiria.
Okay. Sawa, na kuna kitu gani kingine ambacho unaweza kusema kwa muda huu kutoka kwako kulingana na vitu vyote ambavyo tumekufanyia sisi kama EPA?
N'icahe ikintu woshima kuvyo bamaze kugukorera rino shirahamwe?
Vyose ndoshima vyose.
Eti nashukuru kwa yote.
Okay, nadhani mtazamaji wangu bado sisi tupo kwenye harakati na huyu ni moja kati ya walengwa ambao tumepiga naye mastori muda huu. Nadhani kila kitu ambacho amekizungumza hapa umekisikia. Mimi niseme bado tupo kwenye harakati hii, hatujamaliza bado. Mimi ni M kwenye microphone na nyuma ya kamera ni G. Asante. Kama unavyoona hii ni nyumba kati ya walengwa ambao tumekuja kuangalia siku ya leo, lakini hatujabahatika kumkuta, ila hii ndo nyumba yake ambayo anaishi. Kama unavyoona mazingira ni mabaya kusema ukweli, lakini tukiwa EPA kama EPA tutajitahidi kadri tuwezavyo kwa ajili ya kujitahidi kumbadilisha kwa mazingira yake ambayo anayaishi. Mimi niseme kwamba tusiwaongeaji sana, bali kila kitu God at place tutafanya kama jinsi kinavyotakiwa. Kwa mnavyoona mlango ndo jinsi mnavyoona wapo. Kiukweli maisha hayaridhishi kabisa, na ukiangalia kabisa kwa nafasi nyingine nyumba yenyewe ndo hivyo, lakini hakuna namna. Sisi kama EPA tutajitahidi kufanya ili mradi tu siku moja tu wazee wetu waje waishi sehemu ambayo ni nzuri. Hiyo ndo juhudi yetu tukiwa kama EPA. Bado tunaendelea na hapa tumekuja tena kwa sister ambaye yuko mbele yako hapa. Nadhani kama hujamfahamu atakwenda kujitambulisha kwa majina na mambo mengine tutayapata kutoka kwake. Vipi hali dada?
Nzuri, niko sawa.
Uko poa? Mbona kinyonge hivyo, shida nini?
Shida, nataka mnisaidie.
Tusaidie. Sawa, na labda watu wangetamani kujua unaitwa nani?
Jina langu naitwa Buchumi Akeline.
Okay. Sawa, EPA kama EPA mwezi wa tatu ilikuja kutoa msaada kwenye hichi kijiji chenu huku, na watu ambao walitokea kusaidiwa na EPA, wewe ulikuwa ni mmojawapo. Ni vitu gani ambavyo EPA kama EPA ilikusaidia?
Walinisaidia sifuria mbili na sahani mbili na kikombe.
Okay. Na kulingana na vitu ambavyo walikusaidia wenyewe, kiupande wako wewe una maoni gani?
Maoni yangu nataka waniongezee.
Nataka kuongezee. Wakuongezee vitu gani labda?
Wakiniongeza mtaji niende kuchuruza.
Churuza. Ya, labda kwenye upande wa mtaji unataka uchuruze kiupande wako biashara gani ambayo unaiweza zaidi sana?
Hata niuze dagaa au tomate. Italingana na mtaji wangenipa.
Okay. Sawa. Na tukiachana na mtaji, ni kitu gani kingine ambacho wewe kama wewe unahitaji?
Turubai na nyumba.
Na nyumba. Okay, asante. Na una maoni gani dhidi ya watu ambao wanakutazama saizi kwenye media zetu ambazo zimekufuata mpaka hapa nyumbani?
Rudia tena.
Una maoni gani kwa watu ambao wanakutazama saizi kwenye simu zao, kwenye TV zao mpaka muda huu? Unawaambia kitu gani?
Nataka niwaambie nimewashukuru sana kwa msaada wamenipa.
Okay. Sawa. E bwana, mimi nadhani sina mengi sana ya kuzungumza. Niseme tu wacha niishie hapa kwa siku ya leo. Nadhani tutaendelea katika vipindi vingine. Mimi ni M kama M kwenye mikrofoni. Mjanja anapita sehemu yoyote ile. Tukutane katika vipindi vingine. Asante.